Pia lipo kwa ajili ya kutoa tahadhari kwa mamlaka inayotawala, kwa serikali iliyopo. Nami kama mtumishi wa Mungu natoa tahadhari kwa wenye mamlaka, kemeeni dhambi hii. Dhambi hii itawagharimu wa Tanzania. Simamieni sheria mlizojiwekea, simama kwenye zamu yenu, maana Mungu amewaweka kwa makusudi ili kulinda Watanzania. Wenye mamlaka waombe maombi ya toba, kanisa liombe maombi ya toba, jamii iombe maombi ya toba. Na ndio maana dhambi hii imeenea. Kuna mahali tumekosea kama kanisa, hatukuwajibika ipasavyo kukemea dhambi hii, kukemea uovu duniani. Tunapaswa kumwomba Mungu toba. Lakini kama wenye mamlaka hatukuwajibika ipasavyo kulinda zile sheria tulizojiwekea ili dhambi hii isiruhusiwe kwenye taifa.
Dunia sasa ina mambo ya ajabu, kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika mpaka shetani mwenyewe anashangaa. Kwa mfano jambo la ushoga. Amezungumza kwamba ushoga unaonekana kwamba unashika kwa kasi, lakini kanisa lipo halijawahi, halitaki kwenda kuwafikia hawa watu kuambia kwamba jambo hili sio jambo zuri na Mungu hapendi.
Kwenye sehemu ya ushoga, kiukweli Wakristo hatujachukua hatua. Cha kwanza, kama mama, tunatakiwa tukae na familia zetu, tuwape elimu ya kutosha, kwa sababu watoto sasa hivi wametoka, wako mashuleni, wengine wako sehemu mbalimbali. Kutekwa na kushawishiwa ni rahisi, lakini kama mimi mwanamke natakiwa nikae na familia yangu pia niwape elimu.
Kwa sababu kama Yesu aliacha enzi na mamlaka mbinguni akaja duniani, na sisi pia iko haja kama waumini au kama kanisa kubeba huo mzigo wa kuwafikia watu wengine ambao hawajafikiwa, walioacha maagizo ya Mungu. Ndio maana wamefika mahali pa kuingia kwenye ushoga na kulawiti na usagaji.